Karibuni kwa chaneli yangu wapendwa, kama mmeweza kufika siku ya leo, tunashukuru Mungu na tunaambia Mungu asante. Kwa hivyo unajulikana kama Dr. Amani. Wenye hamjanifollow, naomba mkanifollow hapo TikTok Dr. Amani 450, YouTube Dr. Amani 450, alafu hapo Facebook Dr. Amani. Nifollow channels zote na Mungu azidi kuwabariki. Kwa hivyo nenda kuwafunza jinsi ya kutengeneza rug carpet ukitumia mat mesh. Ukitumia hii kitambaa hii ambayo tunaita mat mesh. Hivi vitambaa vipo kwenye store yetu, tuko nazo. Kwa hivyo tunaenda kujifunza jinsi ya kujaza uzi hapa ili tuweze kuita carpet rug. Aha, okay, so karibuni guys, msisahau kulike video yangu, msisahau kusubscribe tafadhali na kucomment na kushare. Okay, so the first step, kitu utahitaji kufanya ja kwanza ni kuangalia kapeti yako unataka kushona jinsi gani. Kwa hivyo kama ni kuandika majina, kama ni kuchora maua, kama ni kufanya nini, that will be your first step. So unakuja na mark pen yako. Kuna hii the other side of the mat mesh looks like this. So kuna hizi balls hizi zinakaa like rough rough, ukikombea huku na huku, ukikombea huku na huku, huku kuko smooth. So huku kwenye kuko smooth ndio tunaenda kuchora maua yetu, namba zetu kuandika, but so huku kuko smooth ndio results zinafaa kutokea kama hivi mnavyoona. Ndio sasa hii iweze kukanyaga chini, huku ndio kukanyaga chini. Kwa hivyo tutachora maua yetu. I'm just making something simple. Kama ni wale mnatengeneza kwa biashara, kuna ile njia ya kutengeneza mat kwa njia ya haraka. Okay, so naenda kuchora just something simple. Okay, let me say something like this. Okay, something like this. And then nikuje the other side, nichore the same same thing. Okay, so hii nimechora ndogo kidogo, but just because I'm making something simple, so anything can do. Okay, then tuseme kama hapa hivi niweke kitu kama ka box. Alafu nikuje hapa pia niweke like some ka box kakubwa kiasi. I'm just making something simple. Then you always count the lines ndio usitengeneze kitu inakaa vibaya. Okay, so hapo ndo naenda kujazilia uzi. Okay, so tuseme niweke kama hapa hivi ka zero. Okay, it's not a zero, it's a circle. Something like a circle. Okay, so you see something very simple yenye unajua itakusumbua kujazilia uzi, specifically wale wanafanya kwa biashara. Okay, so tunakuja upande wa shindano. So shindano tuko na hizi, these are the needles for making mats. Okay, so kuna hizi crochet hooks. Crochet hooks zinakuanga hivi, kana kuanga na haka kaloko hapa juu, so we call them crochet hooks. Okay, hizi zinatengeneza mat. Alafu kuna hizi crochet number 3. Hizi ndo zile crochet hizi shindano zinatumika kwa hii kitambaa. So hiki kitambaa hatutumii punch needle. Punch needle ni ile ya kudunga dunga kwa gunia, kudunga dunga kwa gunia, na ile material nyingine tunaita monk cloth. So tunaenda kujifunza mat mesh. Mat mesh nimesema mat mesh tunatumia hizi shindano peke yake. The other needle ni hii crochet number 3. Number 3 kwa urefu wake ni number 3. So hizi ndo zile shindano tunatumia kushona kapeti yetu. Kwa hivyo kitu nitahitaji makasi. Kitu ya pili nitahitaji ni uzi. Okay, so let's say kama I'm going to fill green, green naenda kujaza the other side. Alafu kama hii maroon, maroon tuweke kama hapa, alafu blue hapa hapa, blue or whatever the color will be. Okay, so me I'm just going to show you, na inakuanga poa sana kama unachora kama ni hizo boxes, kama unajua huwezi shikanisha vizuri or you cannot count, remember to use a tape measure. Okay, so it's quite easy. So the first step, hizi tunaziweka kando kwanza. Okay, so the first step we are going to do binding. Step ya kwanza ni kufanya binding. Okay, so binding tunafanya na hii shindano number 3. Tunakuja kuanza, tumesema you count 1 1 2, and then the other side 1 2. So 1 2, then tuseme tunakuja kama hapa. So tulisema we count 1 2, the other side 1 2. So let's say I come to start from, so tuseme nianzie hapa. Tutahitaji shindano. Hii upande wenye tumechora maua ndio tunaanza kufanya nayo binding. So hii side ya huku chini ikae hivyo. So tunaweka shindano hivi. So kumbuka hii ni binding, and then tunakuja tunachukua uzi. Hii ndio binding pia tunatumia kwa gunia after kudunga dunga na nini na punch needle. So unachukua uzi wako kama inatoshana hivi, unafunga kwenye kidole hapa mbele, on your left hand hapa mbele, alafu unashikilia uzi yako hapa hivi. Then unakuja kwa mat mesh kule ulikodunga shindano. Kumbuka tumehesabu 1 2, then unakuja hapa hivi unashika hii, hizi vidole mbili za huku kando zikuwe zimeshikilia hapa. So ukishashika, songesha ishike hii vidole mbili ishike na mat mesh hiyo uzi yenye umechukua like this. And then so the more you move the left hand side, hii kidole inawachilia uzi. Okay, so like this. So that's the first step. Okay, this thread over here usiwachilie, ishikilie hapa hivi, ndio ukishona hivi ukiendelea ndivyo unaifunika. Okay, so like this, just double nini single, don't use double because it's a mat mesh. Okay, so like this as we continue. Okay, like this. So remember hiyo uzi huko nyuma usiiwachilie. Okay, so unaona tumeifunika. The reason why unafaa ushone na huku side because kuna hii side yenye inakaa umeshona smart inakuja side ya huku juu kwenye tunajaza uzi, but huku itasaidia pia kuachilia hizi balls ndio zikae zisimame kwa floor. Okay, and then so tunaendelea. Don't misjudge me guys, I'm having a flu. It's a breakdown. Okay, so then we start by doing binding. It's not hard, ni haraka tu. Like this until we go round, but I'm not sitaenda round juu ya kusave time. Okay, so like this. Binding is most of my enjoying process during making mat because huwa najikumbusha mbali sana, huwa na feel tule tumifuko tulikuwa tunashona tukiwa wasichana shule primary. Unashona kamfuko kako ka kuweka pencil na set, geometrical set. Okay guys, by the way, don't forget to share my video, to subscribe both YouTube and Facebook, and Mungu awabariki sana. So this is binding. This is binding, okay? So like this we continue. Like this. Just the thing supposed to be moving here is your hand, like this. It's just your hand. Okay, so let me reach here guys. This is how binding looks like. Okay, so let me reach here. So the last step, wakati unataka sasa kumalizia, unataka kukata uzi wako, hii ya mwisho kuja uichukue na hapa hivi, then utoe sasa, uvuta kidogo hivi, alafu ukuje ukate. So ukishakata utavuta hii itoke, and then this one hii kuja hapa hivi, dunga hapa like this, alafu ichukue hii sasa, inaisaidia kuificha na huku ndani, unaona? So at least tumeificha ndio ikuwe invisible, instead of kukata inaweza run. Okay, so we are going to start learning how to fill in the yarns. Okay, so unashika matmesh yako hivi, hizi laini ziangalie na huku, hizi laini ziangalie na huku. Usishone mat ukienda na huku side. Kuna hii between hizi balls, usishone katikati ya hizi please. Mat unashona na hii light one hii kuteremka hivi, light one, but usikuje hivi, that's not inappropriate. Okay, so here is our mat mesh. Okay, kindly, my camera is quite poor, but mtanisamea kidogo, ama mnichangie mnibaie kamera na Mungu pia awabariki, ama mtu ajitolea aninunulie kamera na Mungu pia awabariki. So I'm going to use my two fingers Cut the yarns. Okay, so like this. And then you cut your yarn. So unakuja the first step kwenye unafaa kuanzia kushona kapeti yako ni hili shimo la kwanza hapa. Hii ndio step yako ya kwanza. Step yako ya kwanza ni hili shimo la kwanza hapa. Okay? So hapa ndio unaanza na tunashona tukienda hivi hivi. Usiteremke na huku chini huku. Usishone ukienda hivi because hapa kuna ugumu kiasi. Hapa hakufai. So tunakuja kwa huku kwa hapa huku kwepesi, and then kuna ile unakuja unavalisha crochet yako hapa, unachukua uzi this, but hii inasumbua guys, so it needs support. Unaokota uzi yako hivi, unaishika hivi, unakuja na crochet yako unaiweka hapa, unakuja at the first hole, kashimo ka kwanza hivi, ukienda na laini. Kama ni kuchora maua yako, usikuje uchukue kama ni hii uzi ya the other color ujazilie hapa kama huku haujashona. Shona, enda na laini, jazilia huku. Ukifika hapa kwenye ulikuwa umechora, unajua ni color gani inahitaji kuingia hapa, you fill in according to. Kama umefika hapa, you pick the other color, you fill in, you pick, you fill in. Ukienda na laini ndio isikusumbue. So tunakuja, acha niwafunze. So let's start. Unakuja kwa matmesh yako kwenye unaanzia, unavalisha shindano hapo. So before hii crochet hook ijifunge, chukua uzi, zungusha na the other hand, your left hand hivi. Before kaende kujifunga, pull it back. So hii ndio njia rahisi ya pick and fill kama ni uzi wa kukata, okay? So you come the next one. Before kaende kujifunga, valisha uzi ndani like this, like this. It's not hard actually. So ni poa wakati zinaanza kujazana, uzivurute ziende the other side, zilale na hiyo side ingine, ndio kukuwe na urahisi wa kwenda to the next, ndio kuwe na urahisi wa kuweka uzi kwa the next kashimo next, okay? So tunabadilisha uzi kwa shindano yako hivi, unakuja kwa next, before ijifunge, you lock in your yarn, you pull it back. So wakati unavuruta, usisahau hizi vidole zinafaa zipee nini matmesh hapo karibu. Hivi ndio zitakaa. So hii ni ile tumesema ni VIP. Unaona ndani vile zinakaa a bit different kwa sababu hii ni ile unaokota uzi ukishona, unaokota uzi ukishona. And then kuna hii njia nyingine ya kushona ukitumia crochet number 3. So this is our crochet. Unakuja kule unakoanzia kwa hii kona, kwa hii kona hivi. So kwenye unaanzia tu exactly, tuseme let me use this brown nijaze kwa hii. Okay, so huu ni uzi wako, then you come place like this. Unakuja unavalisha, unashika uzi yako hivi, unashika kwa shindano, unavuruta shindano itokee huku. So ikitokea huku, huu uzi mrefu achana nao, chukua huu aka kafupi ukashone katoke na huku, then hii ishike kwa huu mkono hivi. Sasa hii shindano na hii mkono ndio itakuwa inafanya kazi. Unakuja next hivi, hizi vidole mbili zinapatia hii shindano uzi hapa hivi, alafu ukizipea uzi hizi, hii kidole pia zirudi zishikilie tena mesh.
Ukishazungusha hivi ndio utajua ni size gani unaenda nayo, kama ni kubwa, fupi, ndogo, ita depend. So let me use this small size, then you come to next, hivi ukiendelea, hivi ukiendelea, like this as you go. Inakuanga poa kama mtu umeketi chini, umewekelea matmesh yako kwenye mapaja yako, kwenye miguu, ndio ili uweze kwenda haraka like this. So utashona ushone, ukisikia shindano imegwama haiendi, unakata uzi. Hata si lazima usikie shindano inagwama, itategemea na vile wewe mwenyewe unataka, okay? So like this, ishafika kama hapa, unakata uzi yako, unakata uzi yako. Usisahau kulike, kusubscribe please. Alafu unakata uzi yako, inakaa something fluffy, okay? So I'm going with this size. Na ukumbuke kulevelize your size. Mkono itakudanganya ujipate umeachilia uzi mrefu. Kumbuka kulevelize your size. Na ukipata after umemaliza, ukipata haikai vizuri, you can trim na makasi. Okay, so hii ni tutorial ya polepole guys, that's why siwezi enda mbio. So ni polepole tu ndio uweze kuelewa, okay? Like this. Na kuna ile njia nyingine ya kwenda haraka, ukijua ni za kuuza ama vile tu unapenda, unaweza eka uzi extra long na unarukaruka laini, like unashona hii line moja, unavuka, unakuja unashona tena kwa hii nyingine. Okay, so kama hii hapa, hii hapa hizi nyuzi zake ni mrefu kidogo, zina ndo kwa sababu zinazuia hapa katikati. Hii laini nilikuwa nashona moja moja, nashona moja naruka moja, nashona moja naruka moja. So this was the results, but these red ones nilikuwa naenda na kila laini, they look a bit different, but I was making them short ones. Okay, so as we continue, tumesema hivi ndio kulock, then the size. Kama kuna mwenye hajaelewa vizuri, my WhatsApp number 0793 83 95, no, 0793 83 75 81. That's my number. You can contact me through WhatsApp, anywhere you would like to. So you cut and then you keep going. So I do prefer this one because guys, hii ni haraka. Okay, so let me be in a good position. And then hii, the reason why napenda hii ni mtu kuenda haraka. Kumalizia, hata usikuwe na hofu, ni kukata tu like this. So unaona hizi ndio results. You can make shorter, longer, it depend na venye unataka. But unaona the reason why niliwaambia guys, hii ya kukata uzi ni VIP kuliko hii. Hebu angalia huku chini venye kunakaa. Huku chini hii ya number 3 inakaa hivi, but ya crochet hook ndo hii. Sasa results huku nyuma zinakaa tofauti.
So it is your choice to make something classic needs time too. Okay, so ukishamaliza hapa mbele, you just pull it back, alafu unatoa. So let me make this green one over here. Tumesema kuanza like this. You take this small one, you lock it, unavuta kidogo and then unashika, unaanza safari. So kitu inafaa kutembea ni hii mkono, inashona ikitembea like this, inaingiza ndani, inakuja hivi, hii mkono inaipea uzi, hii inarudi inashikilia hapa, then you keep going. Okay. Si lazima ijae kwanza kwa mkono ndio ikusumbue. For learners or first beginners, unaweza kata tu ikiwa hata kidogo kidogo, si lazima ikuwe nyingi. Then as we continue, shike shindano yako vizuri. The reason why niliwaambia unaenda na laini because wakati umefika hapa hizi zitaanza kukusumbua. So ni afadhali ujaze laini na uende na order venye umechora. You pick, you fill in and then you go by step by step. Napenda hii sana, hii ya crochet number 3 juu ni haraka. The reason why sasa ni hizi zikiwa mbele zinasumbua, so ni afadhali uende na laini. Alafu kama ni huku kufika huku mwisho, kumbuka huku mara ya kwanza tulilock. So ukifika mwisho kama hapa utalock. So locking, you come like this hivi. So hii usivurute ikuwe mrefu hivi kidogo tu, alafu uchukue hii hapa, you lock it. So this is locking, okay, like this, and then unakata kama umefika mwisho. Usikuwe una lock kila mahali. Hapa katikati hata kama ni kufill, hizi si lazima ulock juu kuna ukikuja next na hii color green utakuja uvalishe kama hapa hivi. Hapa hivi. So hii tumeilock kama for example ni mwisho, okay? So hapa usilock juu utakuja uweke hii. Hii sasa ukichukua hapa usilock, kavurute tu kakue hivi and then unaendelea. And then unaendelea. Tumesema kitu inatembea hapa ni mkono, si matmesh. Mkono kama ni hii imeshika shindano. Bora tu kitu unafanya ni ingiza hapa, hii ichukue uzi hivi. And then kama umefika mwisho unakuja una lock and then unakata. Don't like to subscribe to share guys. So like this, ndani itakaa hivi, but hii ni ile VIP ile ya kukatakata. So nawapenda sana guys. After filling I'll give an update.
Okay, and so here is a little update kwenye nimefikia. So I will take around one day kama niko na enough time until nimalize. So I'll have to share this, but nitaweka kwa reels the full photo or after nimemaliza kukashona, okay? So guys, if you find this job so interesting, please acha tufanye hii kazi pamoja. Indeed, napenda kufanya hii kazi sana na passion kabisa, napenda sana. So this is the progress, hapa ndo nimefika, na juu niko na watoto siwezi maliza haraka. Okay, so this is an update. Nawapenda sana guys, na Mungu awabariki. Like, subscribe na kushare, na Mungu atazidi kuwabariki sana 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 sana. Materials ziko available. Delivery tunafanya kila mahali, hata ukue wapi unafikishiwa bila stress. Okay, what you have to do is just trust me. Okay, thank you.